Yes, karibu sana kwenye Fahari News, kona ya habari, matukio, burudani, sanaa, michezo na kila ambacho kinahusiana na habari, vyote tunavisogeza hapa kupitia kwenye chaneli yako ya Fahari News. Leo nataka nikwambie kwamba panya ni mtamu kuliko samaki, kuliko kuku, kuliko nyama yoyote ama kitoweo chochote kile ambacho wewe unakifahamu. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Samuel Mbaga, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakinisimulia historia ya kabila la Wayao na Makonde kutumia kitoweo cha panya kama kitoweo chao cha asili. Sasa Bwana Samuel anaenda mbali na kuniambia kwamba ulaji wa panya ulitokana na uhaba wa vitoweo katika maeneo yao ya kusini, ikiwemo kama nyama, samaki na vitoweo vingine. Hivyo ikalazimu kuanza kutega panya kwa ajili ya kupata kitoweo cha kuweza kulia na ugali ama na wali ili kuweza kuendesha maisha yao. Bwana Samuel anaenda mbali na kuniambia kwamba kwake yeye panya ni chakula ama ni kitoweo kitamu zaidi kulinganisha na vitoweo vyovyote vile ambavyo ameshawahi kula. Lakini vile vile akanieleza jambo tofauti sana ambalo wengi tunalifahamu, ni kwamba wengi tunafikiri kwamba panya wale ambao wanaliwa ni wale ambao wanaleta usumbufu sana majumbani, madukani na sehemu nyingine ambazo zina misongamano ya bidhaa mbalimbali. Tumekuwa tukiwaona panya hawa, lakini ni tofauti kabisa. Panya ambao wanaliwa na kabila haya Makonde na Wayao ni panya tofauti na wenye rangi nyeupe na madoa fulani hivi. Wenyewe wanaonekana wakiwa wasafi zaidi na hukamatwa maeneo ya shambani na maporini kidogo. Panya hawa hawaonekani ama hawaishi kwenye makazi ya watu siku zote. Bwana Samueli akaendelea na kunihabarisha kwamba kitoweo cha panya huliwa kwa ugali, wali ama chakula chochote kile ambacho utakuwa umeandaa. Ukichanganya na kitoweo cha panya, basi unapata ladha nzuri sana ama unapata chakula kizuri sana ambacho hutoweza kujutia kula panya. Pia nikataka kufahamu kwa nini hawali panya huyu wa kawaida majumbani ambaye anapatikana kwa urahisi zaidi kuliko yule panya ambaye mpaka uende mashambani ukamuinde. Akanieleza kwamba panya majumbani huwa wanakula vitu vingi, vyakula vingi, mambo mengi tofauti tofauti ambayo wanaamini pengine yanaweza kumletea madhara binadamu ambaye atamla panya yule. Tanzania kumekuwa na makabila zaidi ya 120 na kila kabila linakuwa na chakula chake cha asili. Wengine wanakula mbwa, wengine wanakula vyura, wengine wanakula tura, wengine wanakula konokono, na hata nchi za wenzetu kama wa China wao wameenda mbali zaidi, wanakula hadi nyoka. Kwa hiyo si jambo la kushangaza kuona jamii fulani inakula chakula fulani. Jambo la msingi ni kufahamu historia ya kula chakula hicho na je, kina madhara au la hakina madhara. Hii ni Fahari News. Asante sana kwa kutegea sikio leo. Usisahau kusubscribe hapo chini kupata taarifa nyingi zilizopita, lakini vile vile utakuwa unapata taarifa kwenye kile ambacho tunakiweka kila siku. Asante sana na kwaheri.